Zikiwa zimesalia siku chache kutimia kwa miaka 60 tokea kuasisiwa kwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, wakazi katika kijiji cha Kigera Etuma, halmashauri ya wilaya ya Musoma, wameelezea mafanikio makubwa waliyoyapata huku wakiishukuru serikali na mbunge wao.
Mimi naitwa Nsuka Masatu Nyangowe, ni mkazi wa kijiji cha Kigera. Kiujumla kwa miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, maendeleo yapo makubwa makubwa, kwa maana tulikotoka mpaka tulipofikia kwa sasa hatua ni kubwa. Ukiangalia kijiji chetu kwa ujumla, kwanza hatukuwa na umeme, hatukuwa na maji, lakini vitu vyote hivyo leo tunavyo. Kiujumla kijiji chetu leo tuna shule karibu nne, shule za msingi tatu, sekondari tunayo moja. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba muungano tumekuwa na hali nzuri kiujumla kwa maendeleo kwenye kijiji chetu. Nianze kwa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa sana kwenye kijiji chetu, maana itokea nchi hii imepata uhuru hatujawahi kupata fedha ambazo tumeshuhudia kwenye uongozi wake tangu ameingia madarakani, fedha kubwa mno. Mbunge wetu Profesa namshukuru kwa sababu kwanza amezingatia sana swala la elimu, ameshiriki sana kiujumla kwenye maendeleo, maana bila yeye tusingeyapata yote haya, maana ndio mwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo nawashukuru mno mno sana.
Naitwa Joseph Nyakirindi, mkazi wa kijiji cha Kigera. Kwa ujumla tunamsifu sana Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza ukiangalia shule yenyewe tumepewa milioni 348,500,000 ndio tumewezesha kuijenga. Vile vile tuna sekondari, Mama Samia Suluhu Hassan amewezesha zaidi ya vyumba 9 ambavyo sasa watoto wanaendelea kusoma bila matatizo yote na kila kitu kimo ndani ya darasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuwa na sisi pamoja, kwa kutuunga mkono, kwa kuwa karibu sana na kijiji cha Kigera na uongozi wake pamoja na serikali ya kijiji tunayo karibu sana. Mchango wake tumeupokea wa jimbo binafsi na wa wahisani kwa ajili ya kuendeleza maendeleo ya.
Mimi nimeshukuru kwa kiasi kikubwa sana kwa kuwa siku hizo za nyuma tulikuwa hatuna maendeleo kama haya, lakini wakati wa kipindi cha Mama Samia Suluhu kushika wadhifa huu akatuletea maendeleo kama haya ya shule mpya. Kwa hiyo nimshukuru sana Mama Samia Suluhu kutuletea maendeleo ya shule kama hii. Nimshukuru mbunge kwa bidii zake na juhudi zake kubwa kutuletea maendeleo kama haya ya shule mpya. Sospeter Muhongo nimshukuru sana kwa jitihada zake.
Jina langu naitwa Evaristo Magesa Kiunya. Wananiletea maendeleo ya kutosha kabisa. Namshukuru mbunge na nashukuru rais na wajumbe wote wale wa nchi na viongozi wote wa nchi, nawashukuru sana.
Shukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu kutujengea shule ya Ikungu, maana tulikuwa tunatoka mbali kwenda kusoma Kigera.
Yaani nashukuru sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa kutujengea shule iliyoko karibu. Ningependa kumwambia hongera sana kufanya kazi nzuri kutujengea shule yetu ya Ikungu.
Naitwa Omari Adam Juma, ndio mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Ikungu. Baada ya kujengwa shule hii umepunguza umbali wa kilomita hiyo, kwa sababu shule hii inahudumia vitongoji kama vitatu. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na uwepo wa shule hii, kwa sababu umewasaidia watoto kupunguza umbali, lakini pia utawafanya wawe na ufanisi katika kuwahi shuleni na katika masomo yao bila kujutia umbali waliokuwa wanatoka kwenda shule ile waliokuwa wanasoma awali. Mheshimiwa mbunge pia tunamshukuru kwa sababu ni jitihada zake kwa kupata shule hii, naye ana mchango mkubwa sana katika kijiji hiki cha Kigera.
Magafu Katura, mwenyekiti wa kijiji cha Kigera, kata ya Nyakatende. Nipende kwa namna ya pekee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu ndani ya miaka yake mitatu na hata miaka mitano ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, mambo makubwa ya kutosha yamefanyika ndani ya kijiji hiki. Kwa mfano sana, ndani ya miaka hii mitano tumepokea mradi wa maji safi na salama kwa maana ya RUWASA wa thamani ya bilioni 1.1. Lakini pia hata eneo hili ambapo tumesimama, ndugu mtangazaji, ndugu mwandishi wa habari, hii ni shule mpya ya msingi ambayo serikali kuu kupitia Mama Samia Suluhu Hassan wametuletea fedha taslimu shilingi milioni 348,500,000 ambazo kwa ujumla wake zimewezesha uwepo wa shule hii.
Lakini ipo miradi mingine mingi yakiwepo majengo ya shule ya sekondari milioni zaidi ya 200 serikali kuu imetuletea humu kushirikiana pia na mheshimiwa mbunge pamoja na halmashauri yetu ya wilaya, ukiongeza na nguvu za wananchi. Kwa hiyo hapo mambo mengi sana ya kutosha ambayo tunapaswa sisi wakazi wa kijiji hiki tuipongeze sana Mheshimiwa Rais kwa jitihada zake kubwa kupitia kwa mbunge wetu Mheshimiwa Sospeter Muhongo.